Zile ruqya zina utaratibu wake. Haiwezekani mke wa mtu unamsomea ruqya anavua nguo, hauna utaratibu wa kumwandaa. Hata hija, mwanamke hawezi kuhiji kama hana maharimu wake. Hawa iko hivyo Sheikh Hamisi, hawezi kwenda hija, sio nguzo ya tano. Unamsomea mtu anachanganyikiwa, unaona raha gani kumfanya mama wa Kiislamu abaki uchi? Unajua wakati mwingine tunatoa hutuba za kimamlaka. Hutuba za namna nyingi. Ndio. Nasema haya kwa dhati. Na Abu Jadawi ni mwanazuoni, Sheikh Salim huyu ni mwanazuoni, wanajua. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hatuwezi kuruhusu watu wanaokuja hapa kutuchafua au kuchafua kazi yetu. Na mitandao imekuwa ikitumika vibaya. Kuna makundi mengine unasikia huku huku huku, lakini tumesema sisi tumekaa kimya kama Baraza Kuu tunatazama, na hata Jamaatul Iman tunatuma watu wetu kwa msikiri kama mko peke yenu, tunawahakiki, lakini tumejiridhisha Jamaatul Iman mko sawa sawa. Na leo mmethibitisha kwa sababu mmemleta Mtume, halafu mmefanya mambo ya kisuna hasa, kwa sababu yale maulidi yenyewe kuleta ngamia ndio sunna, kwa sababu alipozaliwa Mtume nyama za ngamia zililiwa. Wa aulama wa at'ama wa samahu Muhammad. Kumleta ngamia ni kuthibitisha maneno ya Jaafar. Jaafar anasema watabasharat wuhushu masharikh wal magharib wa dawabuha al bahariya. Ngamia anapoletwa hapa maana yake ni kwamba ile wadawabuha al bahariya watabasharat wuhushu al masharikh imetimia. Kwa mmetimiza taratibu zote. Mungu awalipeni kila la kheri. Nilipokuwa Shinyanga jana nikawa nafuatilia pia zafa yenu, na mwisho nikawa namsikiliza Sheikh Abu Jadawi akitoa maelezo. Mwisho akasema anamuombea rais wa jamhuri. Nimesikia anasema maneno haya, anaiombea nchi. Nikasikia anasema maneno haya. Sisi kama Watanzania, sisi Waislamu tuna wajibu wa kuiombea nchi. Tuna wajibu wa kuiombea nchi. Tanzania iwe iendelee kuwa nchi ya amani. Sasa Jamaatul Imani wamefanya hicho, kwa sababu gani ya kuwachukia? Jamaatul Imani wamemwombea rais wa jamhuri, wamemwombea mufti wa Tanzania, tuna sababu gani ya kuwachukia? Tunasema waendelee kufanya kazi yao huku wakichunga nidhamu. Na hapa kituoni Jamaatul Imani ninazo taarifa, wanufaika sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Na hapa wako ambao wamekusanyika hapa, tumekuja kuungana sote kama Watanzania. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Jamaatul Iman. Na niwaambieni tu kitu kimoja, jambo la msingi, baada ya kuwa sasa kituo kimeimarika na leo tumetoa ijaza kamili ya kituo hichi, niseme tu kwamba endeleeni kushikamana kuwa kitu kimoja. Kitu kinapopanda kikifika kileleni, hapo pia kuna mtihani. Leo umefika kileleni Sheikh Adam. Sasa hapo angalia, hapo ndio kuna mtihani sasa. Zile adawati zitaingia, hasadi zitadhihiri, zitaingia chuki za bila sababu, yataingia maneno. Na nimeambiwa wana kituo hichi kwa asilimia kubwa ni kina mama ndio walio wengi. Sasa mahala wanapokusanyika kina mama wengi pia pana mengi. Wewe unapokuwa kiongozi wa mahala hapo lazima uwe makini zaidi, lazima ujichuje zaidi, lazima ujipime zaidi, lazima ujikague zaidi, lazima uchunge maneno yako ya kusema, unayasema wapi, kwa nani, wakati gani, na yote hayo naamini mnayo. Kwa hiyo usia wangu ni mahaba baina yenu, mpendane na mshirikiane vizuri. Na wale viongozi wetu wenyewe wa kituo, nyie viongozi wa kituo na mashekhe ambao mnasimamia dua hizi, Pia jitahidini kuendelea kuwa kitu kimoja zaidi. Wekeni mbele kusameheana. Kama mkuangalia mnaweza mkagawanywa na hawa hawa wanaokuja kusomewa dua. Kuna wengine watasema, ah, mimi dua bwana akisoma Abu Jadawi ndio naisikia inapanda mpaka kichwani. Ah, waacheni wale waseme, lakini nyie isiingie katika kifua chenu hilo. Nyie wote mjione wamoja. Sheikh Salim ajione ni sawa, Abu Jadawi ajione ni sawa, Sharifu ajione ni sawa, na mwingine na mwingine, wote muwe kitu kimoja. Na ninaamini ni kwa umoja wenu ndio mmefika hapa mlipofika. Nje ya umoja hakuna hiyo habari, msingeweza kufika hapa mlipofika. Kwa mimi naomba sana muendelee kushirikiana, muendelee kusimama pamoja, muendelee kuwa kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu atawabarikia. Mwisho, kabla ya mwisho, naomba nielekee kwenye utaratibu wa maulidi. Amesema vizuri Sheikh Masasi. Mimi napenda maulidi zisome kama tulivyosoma leo. Tukianza salatu ala nabii, tunaenda atri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ama tukiruka ya tatu tunaenda kusoma Shamail, halafu tunarudi kusoma mlango wa maqam, tunasimama qiyam. Baada ya hapo yatolewe mawaidha na mashehe. Na mashehe ni waombe tu, sio lazima mtu kuzungumza masaa matatu. Sisi tumehudhuria kwenye maulidi za al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Shaf Said al-Bid. Wanakuja mashehe 30 kutoka Yaman. Kati yao 5 6 wanasema dakika 5, dakika 7, dakika 8 wanasema. Tunapata fawaida mbalimbali. Tukimaliza mawaidha sasa kasida zinaweza zikaanza mpaka alfajiri. Tunachosema sisi, hofu yetu, tumekuwa tunasoma maulidi za madhambi. Tunasoma maulidi za madhambi. Tunaanza maulidi saa 4, halafu maulidi yanafika saa 9. Halafu saa 9 tunaondoka kwenda majumbani. Bila shaka tukifika majumbani tunalala. Tukishalala maana yake alfajiri imetupita. Jamani, huyu tuliokuwa tunamkusanyikia anataka watu kuswali. Huyu tunayemsifu hapa anataka watu waswali. Hata akafika mahala akasema amelaaniwa asiyeswali. Tena kwenye hadithi zingine anafika mahala anasema ukitaka kumjua munafiki utamjua kwenye swala mbili, swala ya alfajiri na swala ya isha. Sasa ikiwa wasoma maulidi ndio wanaongoza kutokuswali alfajiri, maana yake wasoma maulidi ni watu gani? Sasa ni sifa ya msoma maulidi hiyo. Sasa natoa maagizo na maelekezo, maulidi zetu tukamilishe utaratibu wote saa 6. Sasa kasida zikibaki zibaki ziendelee, lakini tuwe tumemaliza yale mambo ya muhimu. Mimi hujisikia vibaya sana mnakwenda kwenye maulidi, kuna sehemu zingine maulidi hata kiamu hamsimami. Na vijana wetu wana kasumba mbaya. Ukimwambia wewe utasoma salatu na nabii na wewe utasoma kiamu, asa mimi nimedharauliwa. Mimi nisoma salatu na nabii. Ala. Kuna maulidi kuliko salatu ala nabii. Kuna heshima kubwa kuliko kusoma kiamu. Ukipewa wewe salatu ala nabii umepewa kitu kikubwa. Ukipewa kwenye maulidi kiamu umepewa kitu kikubwa. Sasa ukitaka eti mpaka usome nusu saa, na siku hizi mmekuwa na matatizo. Sasa tuseme haya mambo.
Sema Sheikh.
Mtu unasoma kasida dakika 45. Jamani, yani shughuli zetu lazima tuzifafanue zieleweke. Kuna hadhara ya harusi, umealikwa madrasa huko peke yako, soma unavyotaka. Lakini hebu jiulize, ukisoma kasida dakika 40 na ile madrasa nyingine iliyokuja na nyingine iliyokuja. Bahati mbaya sana sisi watu wa bara tofauti na wenzetu wa pwani, Tanga, na hasa nakusudia Tanga. Tanga kasida itasomwa, itaongozwa na madrasa mwenyeji na itaitikwa na wote waliohudhuria. Hakuna haja ya kumpa yule na yule na yule. Ndivyo wanaofanya Tanga, Mamburui, Lamu, Malindi, wanafanya hivyo. Sisi kwetu hapa tuna madrasa mbalimbali na mapokeo yetu, kila mtu ana mapokeo yake. Tumekubali hilo. Lakini basi twendeni kwa utaratibu. Twendeni kama maulidi ni ibada, kama maulidi ni kujikurubisha kwa Mungu na Mtume, basi maulidi yatoe fursa ya watu kuswali alfajiri. Hayo ndio maelekezo yangu. Na sisi wengine baadhi yetu wagonjwa, lakini tunajitahidi kuhudhuria kila maulidi.
Tunajitahidi kuhudhuria kila maulidi. Sasa mtatukosa baadhi ya maulidi. Kuna maulidi, mfano sisi hapa toka juzi tuko kwenye maulidi. Jana tumekesha kwenye maulidi. Asante, asante, asante. Jana tumekesha kwenye maulidi. Leo tumetoka Shinyanga, amesema vizuri Sheikh Msaba. Wengine yeye alikuwa Kahama, sisi tulikuwa hapa mjini tuna hadhara tatu. Hatujafika hata majumbani. Hii hapa tunaingia hadhara ya 4. Na ukiacha kwenda kwenye maulidi, na si wengine tunajijua damu zetu. Watu wataanza kusema siliwaambieni kama shehe wa mkoa mtamuona tena. Sasa ndio nakubali kujiua. Kina Sheikh Masasa wasa Sheikh, hapana bwana, wakilisha watu waende, naambia hamjui watu nyie. Tena ndio hivi mwanzo mwanzo hivi. Tapata balaa sijawahi kulisikia. Juzi hata mmoja katika ndugu zangu kaniambia, bwana, kwani siku hizi hutoki wewe? Wewe shekhe, utamaliza maulidi kwa siku na mialiko 7, 8. Sasa na wewe unakuja unasema kwenye hadhara madrasa isome inavyotaka. Sio sawa jamani. Kwa maelekezo yangu naomba sana tena wasimamizi wa hadhara, hadhara zinazotuhusu tuanzeni tena, tujitahidi kufika kwa wakati. Na shekhe, tusisubiriane. Tumeshakubaliana saa 3 hadhara ianze. Nyie wenyeji mkiona saa 3 Fatiha tunaanza. Mashekhe watakuja wanatukuta. Lakini msimamo wetu salatu ala nabii, na ipewe muda. Salatu ala nabii dakika 10, 15. Tukimaliza aturi ya kwanza, aturi ya pili, ya tatu, tunaweza tukaruka tukasoma wa akmala nasi, tukasoma wa baraza, tukasoma wa mara sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu tunapong'ang'ania shamail watu pia, na ikiwezekana tufike mahala baadhi ya maulidi zetu wapatikane watu kumuelezea mtume kama alivyoeleza Barzanji mwenyewe. Tuache ujanja ujanja, maulidi ya Barzanji afu unakuja wewe kutueleza mambo yako mtume alikuwa hivi. Kwa nini usitueleze ya Barzanji? Siku moja mimi nilimuuliza al-Imam Rahim Ustadh Muhammad. Baada ya kumaliza maulidi nikamwambia Ustadh, tunataka kusoma dua, tunataka kusoma dua ya mkono. Sasa nasoma dua ya mkono, ndio dua gani ya mkono? Kama tusome tu Rabbana atina, hiyo ndio dua ya mkono. Sasa yule Barzanji alipotunga ile Allahumma ya basul yadaini alikuwa hajui. Maulidi ya Barzanji dua yake Barzanji ile ile Allahumma ya basital yadaini bil atiya. Acheni haraka, na haraka zinakuja kwa sababu mmeshavuruga. Mwanzo huku tumesoma kasida 15. Kaka yangu Sheikh Hamis Juma namtaja kwa kheri na hayupo hapa, amekuwa akikemea sana jambo hili, na mimi namuunga mkono. Namuunga mkono. Hatukatai kasida. Kasida ndio hadhara, kasida ndio maulidi. Na ni ukweli usiopingika, tukiondoa vijana wa madrasa hapa hakuna maulidi. Watabaki na mama na sisi watu kama 7 huko. Kwa lazima tuwaheshimu watu wa kasida. Lakini na wao watu wa kasida tunawalea katika dini. Mimi nimeona leo niyaseme haya. Tunawalea katika dini. Na hii habari ya kusema kwamba tutakaa hapa mpaka saa 11, unajua zamani kwa marehemu Sheikh nani tulikuwa tunakesha. Jamani, watu wale hawapo tena. Wale wanaume hawapo. Sasa hivi matatizo hapa, kila mtu mwenye kisukari, ugonjwa wa moyo, mtoto mdogo ana pressure. Mimi nimeshtuka juzi mtoto wa miaka 4 Sheikh. Na kaona kaniambia, nimesahau kunywa dawa zangu. Nikamwambia dawa za nini? Za nini baba? Anasema dawa za kisukari. Mtoto mdogo miaka 4. Zamani zama za kina Shamisi kule, kisukari, pressure ni ugonjwa wa matajiri. Ugonjwa wa watu wazito. Ndio magonjwa hayo. Leo wote tunakuwa tunaumwa. Lakini wale waliweza kwa sababu gani? Wakianza maulidi ni kweli hawanyanyuki mpaka waswali alfajiri. Na wanaswali wote, na nimeona Uganda. Nimeenda Jinja kwa Sheikh Ali bin Abi Mtalib Alimundu. Inasoma maulidi kuanzia saa 3 usiku na hanyanyuki mtu mmoja, hata mtu mmoja, mpaka iswaliwe swala ya alfajiri. Sisi leo tukitoka hapa wote tunakwenda vitandani. Na robo tatu wanaohudhuria maulidi ya waswali alfajiri. Ndio kweli. Lakini sababu ni kwamba tunachelewa sana kutoka kwenye maulidi. Kwa leo mimi nimeamua niseme haya wazi na mnione nilivyo. Na hayo ndio maelekezo yangu kwamba tukiitana kwenye maulidi, kwanza si mashehe tujitahidi kufika kwa wakati. Hata kama kuna dharura maulidi saa 3 kamili yaanze. Na ninashangaa mtu anashughulika, anaandaa wali mwezi mzima, anashindwa kujiandaa muda wa kuanza hadhara.